Hello good people, huyu hapa ni Ken. Karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Leo niko na furaha, nataka kushare furaha yangu na nyinyi kwamba niwashukuru kwa ile support ambayo mnanipea, tuko pamoja na tunaendelea vizuri. Leo furaha yangu ni kwamba hii project ya Webuye imekamilika. Webuye project is a deal done. Hii hapa tuko juu ya nyumba, ilikuwa jumba ya ghorofa. Tuko juu ya nyumba tunajaribu ili mconfirm kwamba kazi tunafanya na tunaichapa. So hii project ya Webuye imekuwa deal done, imekuwa successful, tumeijenga vizuri na nataka kushukuru the client. Nitataja jina yako tu but kama nimekosa sorry. Nataka kushukuru the client who is called Sharon. Thank you for trusting me with this your project. I hope I've not let you down, I've delivered. So leo tumemalizana na hii project ambayo ilikuwa ni maisonette, imeisha. Tumeweka mabati ya versatile vile nilikuwa naonyesha the progress, sasa imekamilika. Tunasonga to the next client, tuonane na yeye tumchapie kazi, na najua all the roads are now to Narok, from Webuye to Narok. Wewe wa Narok jua tunakuja, tunakujia wewe mwenyewe. So we have done this house. I want to show you the tour of the roof from upside because I don't have a drone, but I can just show you what I've been doing from up here. So ndio hii nataka niwatembeze muweze kuiona. Ilikuwa ni mabati ya versatile. So hii nyumba ambayo ilikuwa challenging kidogo sababu ilifanyiwa more extensions, ikawacha the original plan, sasa ikawa na new face. It requires ile skill na technology ya fundi ambaye amebobea vizuri ku make sure anakuja up na result. Mnaona vile hizi kofia huwa zinaingia. Hii yote ni ufundi na ninaifanya na the group of teams ambayo niko nayo. Mimi Ken mwenyewe nafanya kazi. Kwa wale mmeniona nimefanya kazi na hapa nimefanya. Hii nyumba tulijenga, tuliwekea mbao tukapeana sometimes ili mabati yawekewe order yakuje in that form of customized. Customize, ukishagonga mabati unakuja una measure large ends to make sure kwamba zinatoka zile ambazo zinafaa. So hii nilikuja, I've been here for the last one week doing this job. I've finished laying the mabatis. Zilikuwa mingi, zilikuwa mingi. Nataka nianze kuambia size ya mabati in meters. Hizi mabati zilikuwa 550 meters, so you can convert them to, kama zingekuwa the 3 meter pieces zingekuwa about karibu mabati 200, because in 3 meters pieces mabati zinaingia karibu 140, alafu kuna 2 meters zinaingia almost 200 pieces, lakini it is 170 pieces za 3 meters. So we converted them to make the work easier pia, na client alipendezwa na mabati yatoke from down to juu, kufika juu. So I've done the job. I'm still on the roof, but this time nawaonyesha tu nishamaliza kazi. Mimi sasa nataka kuenda. Ingekuwa ni ushago hapa sasa tungekula ile kitu inaitwa ingoho. Ingoho manake kuku. So tumemaliza hii nyumba, ni client yeye mwenyewe kama anafurahishwa ataamua kitu anaona vile Ken akuwe, kama atatembea na, kama hii imepita kuku, hii ni mbuzi mzima, vile ataona tutatembea vizuri. So tumeweka mabati na utaratibu make sure kwamba nyumba haina jambo, make sure kwamba kila kitu iko sambamba. So we have done it, na hii ndio sehemu ile ya ghorofa. Nimechukua tu video alafu sasa narudi naonyeshe side ya chini. So wote Ken ndio huyu amefanya, amedeliver, and I have delivered in many many more places. So this is just one of them, but hii imekuwa mega, hii imekuwa mega. So ukitaka nyumba usiogope, ukitaka nyumba jenga, you'll have to kwanza leo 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 or tomorrow I have some hints about building ambapo nataka nishare na nyinyi, mufungue masikio ili muweze kusikia leo jioni. I have a nice video.
Nataka niwape about building. So volume ya masikio itapanda juu. So here it is. Wacha nishuke chini niwaonyeshe from downwards. Hizi ndio zile mabati nilikuwa nawaambia. When you buy mabatis, go to the company, buy direct from the company na ujaribu ubebe mzigo wako mara moja, sababu unaona mengine yako sawa, ile imetoka, hii imetoka. So kama ilinunuliwa kwa duka, unapata ile iko tofauti, hii iko tofauti. Hiyo ni one thing. Another thing, unaweza angalia hizo sehemu ambazo zimetoka mabati rangi, uende ndani ya nyumba uconfirm hizo room ni za nini. One, unaweza pata ni kitchen ama upate ni washroom, ile toilet. Washroom kama haijawekewa ile breather ya pipe pia ni hatari, iko na acid. Alafu pia kitchen iko na hizo salts, acid za salts ndio zinafanya vitu kama hizo. So whenever unaona nyumba iko hivi, one, inaweza kuwa product si mzuri, two, hiyo room vile inatumika ndani inaweza kuwa impact such alike. So when you buy mabatis, neno langu bado ni lile lile, go to the company, a genuine company, get a genuine product, nayo itakupea matokeo mazuri. So from chini ndio hii tumeimaliza. Ndio hii gable. By the way, this gable shaped type huwa inapeana nyumba pia inakuwa more beautiful. Ukiangalia hiyo ni barge board tunaweka kwa hiyo fascia board, inazuia mvua kuozesha hiyo fascia board, sababu kwa gable huwa imejianika, si kama hapa. Kama hapa chini au mabati yanachunga maji inamwagika mbali, but kwa gable mvua ikija upepo inafikia hiyo mbao, ndio maana huwa tunaiwekea hiyo to secure its safety. So ndio hii mabati tumesha yaeka, ndio hili jumba limeshaisha. Hii sasa ndio signature, huwa nakwambia your house is your signature. So Webuye, I came, I said, I did. So this is what I've been doing here. Ndio hii na sasa inakamilika. So huyu client, roofing ndio kichwa ya nyumba, na kichwa ina simplify mambo mingi. Mtu akikwambia we ni mrembo, ameona kichwa yako umetengeneza iko mrembo. So hii ndio kichwa ya hii nyumba. So ukitaka urembo, tafuta Ken. Kuja hapa KenTech, utafute Ken, nitapea nyumba yako urembo. Bora wewe ununue material, nyumba itakuwa iko sawa. So kwa hii tumeendelea hivyo, nasanya zile leftovers ili tuendelee.
Huyu ndiye alianza Mombasa, sisi na wewe.
Twende na wewe chini tugonge huko.
Si utafute vile zinakuja.
Mzee, orie.
Nini
Ndenye okhwitsa lakini ndenye okhwitsa awo tawe.
Hii kitu iko sawa sawa kabisa mbai. Lete mabati kijana.
Eh? Ngomere tano nano mwenye andishire no.